Baba, mbona umeacha maandamano?
Eh?
Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi. Yesu! Lakini Mwenyezi Mungu iko. Shetani, shetani.
Oh, yeah. Alitaka kuniua. Wewe miaka yako yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu.
Gai. Mbona wewe unataka kuua baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuua baba yako ya nini? Kitu gani hii?
Nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee.
Riggy G, hii maneno ni kweli?
Tumewakalia saa hii. Tumewakalia na tunangoja mzee mwenyewe.
What did you say?
Hajatokea, tunangoja.
Mjinga wewe.
Go and sit down.
Lakini mimi nimeishi kutafuta ule mtu alisema miti ikatwe huko Sugoi.
Mimi ndio nilisema miti ikatwe. Miti ilikatwa Sugoi?
Haikukatwa, imagine. Mbona ulitudanganya?
Mimi nilikuwa kwa ndoto zangu tu. Hawa namna gani?
Inaonekana wewe umekuwa mzee, ndio maana unaotaota ovyo ovyo.
Mimi sasa ni mzee.
Lakini mbona bibi yako sio mzee kama wewe?
Mimi sio kijana, hata kama mnaona Mary bibi yangu ni myangu.
Ai, so kazi yake kubwa ni gani?
Mary kazi yake kwangu ni kuangalia socks nimevaa namna gani, shati yangu iko sawa sawa.
Hey.
Saa ya kumeza dawa ikifika ni saa ngapi? Mary anaweka hiyo diary.
Jesus Christ.
Lakini si mko na pesa? Mbona msiandike mtu wa kufanya hiyo kazi?
Because tukiandika mtu mwingine tuseme ni personal assistant atatuibia.
Photo. Bure kabisa.
Eh? Nikitaka kwenda Ulaya ananiambia ndege yako ni saa fulani, gate ile unapitia ni hii, hii tikiti iko sasa. Mzee, hii boarding pass umebeba ni ya mwaka jana, hii ndio ya leo, hiyo ndio kazi ya Mary.
Hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.